Madam. Tuache basi hata namba madam. Namba tu namba.
Ilo kubonge lako. Sawa bwana, wewe nenda tu nenda juu unarudi bila kitu chochote.
Kwa nini unanifuatilia?
Kibatari. Vipi? Eh? Mbona kama hivyo? Eh?
Hivi ndugu yangu Kibatari, kimekukuta nini? Maana umefika hapa uko ovyo sana. Na sio kawaida yako. Kimekukuta nini?
Ustazi. Nahisi kama naelewa, kama sielewi vile. Yaani si unajua mambo yetu yale ya vijana. Nilikuwa natoka dukani, ghafla hivi nimekutana na binti. Kiukweli yaani sikutokea kumuona katika huu mtaa wetu. Alikuwa ni binti mzuri, anavutia. Nikajaribu kumuomba namba. Kitu cha ajabu, ili mdada akaninyima namba. Ila kutokana na hisia zangu nilikuwa yani sina lolote, siwezi hata kujicontrol. Ikabidi nianze kumfuatilia. Katika ile tembea nikawa nazidi kutembea kumfuatilia kwa nyuma. Kitu cha maajabu na kitu cha kusabatisha, kila jinsi ninavyozidi kutembea yule mtu hatua zake zinazidi kuwa ndefu. Yaani mimi najitahidi kutembea, lakini mwenyewe anakuwa Zaidi yangu. Yaani ustazi, yani kitu nilichokuja kukiona katika macho yangu sikuamini. Yaani ila nageuka ustazi, nilichokiona katika macho yangu ni kitu ambacho yani siwezi hata kuhadisia. Yaani labda nikuulize wewe ni maana hata kufika hapa sielewi nimefikaje.
Kwa maana hiyo hata hapa ujue umefikaje.
Sina kumbukumbu.
Sasa hapo nimepata picha, na kulingana na hivyo ninachoweza nikakwambia, mshukuru sana Mungu wako. Huyo ni jini, jini mmoja anaitwa jini Mahaba. Sasa huyo jini yeye alitaka akupeleke kwenye ulimwengu wao. Unanielewa? Kwa hiyo ambacho naweza nikakwambia, shukuru sana Mungu wako kukuongoza mpaka ukaja hapa kwa ustazi. Na uzuri nilivyokuona, kukupa huduma ya kwanza, ndio kama hivyo unavyojiona. Umeona eh? Yaani kile kitendo cha kupoteza fahamu, alafu ukajikuta hauna fahamu unafika hapa. Mshukuru nani? Mungu wako. Na kitu kingine ambacho naweza nikakwambia, kama hauna mke oa. Sio kila ukimwona mtu barabarani, mambo kama hayo yataendelea kukufuatilia. Ila ambacho naweza nikakuhakikishia kwa hizi huduma nilizokupa hapa, huwezi kufuatilia tena, na ikitokea tena unaanza kuona kama mambo kama hayo, njoo haraka niendelee kukupa kinga. Kwa hiyo
Basi mimi kila shukrani, mimi nashukuru sana kwa msaada ulionifanyia ndugu yangu. Maana bila hata wewe mimi sidhani ningekuwa nani tena.
haina shida. Haina shida.
Si.
Haina shida kabisa.
Ustazi mimi nimekoma. Maana ujana kama ndo huu. Aisee mimi aisee.
Mwache mpunguze vijana hayo mambo.
Angalia sasa sijui hata napitaje mitaani ustazi.
Oh.
Basi mimi naondoka ustazi, lakini hapa basi nitapitia hata kidogo Lindala, basi niingie nitakuletea baadaye nikifika nyumbani.
Haina shida, chukua hapo.
Haya basi kila la heri ustazi.
Chukua hapo. Haina shida. Sema zingatia hilo.
Haya ustazi.
Zingatia hilo.
Zungu. Zungu. Kumbe huko huko bana jamaa wangu.
Vipi mbona hai hai sana?
Ndugu yangu, oa nimekutana na bonge la msala ujue.
Tena gani tena? Vipi? Vipi?
Mkubwa, nimekuelewa na nimekusikiliza kwa umakini, lakini kwa muda huu siko sawa, siko vizuri na yani siko vizuri kifedha, lakini tatizo lako nimelisikia. Kitu ambacho naweza nikakuomba, naomba urudi baada ya hata masaa mawili au matatu, unaweza ukakuta jambo limeenda sawa, liko vizuri, sababu sio wewe tu, labda kusema nakusaidia wewe tu, ni watu wengi. Kwa hiyo siwezi nikakunyima tu wewe. Kwa hiyo ningekuomba kama hata baadaye, kama baada ya masaa mawili matatu hivi, kama unaweza ukarudi, basi nahisi jambo litakuwa limeenda vizuri. Chochote ambacho utakachokikuta nitaweza kukupatia mama yangu.
Sawa babangu, lakini kumbuka nyumbani kwangu hamna kitu kabisa, kupo kabisa, yani pe pe pe, hamna hata chochote. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba msaada wako, unisaidie japo hata kama kidogo.
Nimekusikia na kama nilivyokuambia, nimekuelewa, ila kwa muda huu sina kitu. Nitakudanganya nikikwambia Na kitu hapa nitakudanganya. Ila kama ungenipa huo muda niliokuambia masaa mawili au matatu, basi ukirudi muda huo na kuhakikishia jambo litakuwa vizuri mama.
Haya, sawa mwanangu, nimekuelewa. Inshallah mwanangu, asante.
Haina shida.
Haya.
Baadaye kidogo eh.
Haya baba.
Haya.
Baby,
Oh. Ah, ndio unaondoka eh?
nataka niondoke muda huu.
Oh. Sasa hela kidogo ya kutumia hapo. Haitoshi. Haya.
Asante. Asante mpenzi.
Haya. Jamani.
Kwaheri.
Haya. Haya poa.
Na ustazi,
Ah, vipi ndugu yangu Kibatari?
salama, habari za maendeleo?
Ah, safi.
Ustazi, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Kwanza unaendeleaje? Karibu.
Asante.
Bwana angalia huko.
Unafahamiana na huyu binti ambaye nimepishana naye hapa?
Yule madam namjua na ni mmoja wa wateja zangu. Vipi, kuna shida?
Ustazi, kwa mara ya mwisho mimi na wewe kukutana, ulinielezea kuhusu mimi kutulia na ukanishawishi sana niachane na hivi vibinti vya mitaani mitaani, ikiwezekana nitafute mke nioe. Lakini katika hiki kitu ambacho nimewakuta leo, siamini kana kwamba huyu ni mtu wako wa kazi. Patakuwa kuna kitu hapo ustazi. Mteja wako huwezi kufanya naye mapenzi.
Ninachoweza kukuambia kwanza, ulichokikuta hapa kinaendelea ni moja ya matibabu zangu. Na pili, ninaloweza kukuambia kwamba usipende kunijua sana kiundani. Mimi na wewe ni marafiki, tuishie kuwa marafiki, kujuana majina na sura, unaumwa na kuja hapa na kusaidia. Tusijuane kwa ndani. Na labda ambacho naweza nikakwambia, hii ni moja ya siri zangu. Sasa iwapo hii siri nitaisikia nje kwa mtu yoyote, basi ujue